Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hadithi hadithi. Ah, mlisahau. Tulisema nikiwaambia hadithi hadithi mnajibu vipi? Hadithi hadithi. Hadithi njoo. Ama mtaki hadithi yangu? Hadithi hadithi. Vizuri, hadithi njoo. Sasa kabla tuanze hadithi ya leo, nina ombi or a request. Nashangaa kama mnataka niwape hadithi na maswali ama hadithi bila maswali. Kwa hivyo unaweza niandikia hapo chini kama unataka niandike maswali pale mwisho wa hadithi ili nione kama mmeelewa, ama wewe unataka tu kusoma hadithi bila maswali. Sawa sawa, ukiniandikia hapo nitafuata ushauri wenu. Sawa sawa. Haya basi tuanze hadithi ya leo. Tembo na Nyani. Hadithi yetu leo ni kuhusu tembo na nyani. Tembo ni nani? Tembo ni ndovu. Tembo ni ndovu. Ndovu ni nani? Ndovu katika Kiingereza is an elephant. Tembo au ndovu. Na nyani ni nani? Nyani ni monkey. Haya basi. Katika msitu mnene wenye miti mirefu, aliishi tembo mkarimu. Alikuwa mpole na mwenye moyo mkunjufu, akisaidia wanyama wengine kila wakati. In the dense forest with tall trees, there lived a kind elephant. He was gentle and kind-hearted, always helping other animals. Siku moja, alipokuwa akitembea akitafuta majani, tembo mkarimu alisikia kilio cha huzuni. Yeah! One day, while he was walking looking for leaves, the kind elephant heard a sad cry. Yeah! Alitembea kuelekea chanzo cha sauti na kumkuta nyani mjanja amekwama kwenye tawi la mti, akiogopa kushuka. He walked towards the source of the sound and found clever monkey stuck on a tree branch, afraid to come down. Usiogope nyani mjanja, alisema tembo mkarimu kwa sauti ya utulivu. Don't be afraid, clever monkey, the kind elephant said in a calm voice. Nitakusaidia kushuka. I will help you come down. Tembo mkarimu alinyoosha shina lake refu na kumfikia nyani mjanja kwa upole. Nyani mjanja alipanda kwenye shina la tembo mkarimu na kushuka salama. The kind elephant stretched out his long trunk and reached the clever monkey gently. The clever monkey climbed onto the kind elephant's trunk and climbed down safely. Can you see him climbing down safely? Mnamuona akishuka kwenye shina la tembo? Mnamuona nyani? Aha. Nyani mjanja alifurahi sana kutoroka. The clever monkey was very happy to escape. Asante sana, tembo mkarimu, alisema kwa shukrani. Thank you very much, kind elephant, he said gratefully. Umeyaokoa maisha yangu. You saved my life. Tangu siku hiyo, tembo mkarimu na nyani mjanja walikuwa marafiki wazuri. Waliishi kwa amani na furaha katika msitu, wakisaidiana kila wakati.
From that day on, the kind elephant and the clever monkey were good friends. They lived peacefully and happily in the forest, always helping each other. Haya basi wanafunzi, tumefikia mwisho wa hadithi yetu, hadithi kuhusu tembo mkarimu na nyani mjanja. A very generous elephant and a very cheeky or clever monkey. Umesoma nini kutokana na hadithi? Kabla uniambie umesoma ama umejifunza nini, nimekutayarishia maswali. Uko tayari? Haya basi. Tembo alipokuwa akitembea msituni, alisikia nini? Leo sijakuwekea maswali katika Kiingereza, nataka ujaribu tuone kama utaelewa. Tembo alipokuwa akitembea msituni, alisikia nini? Tembo alifanya nini aliposikia kilio cha huzuni? Tembo alifanya nini aliposikia kilio cha huzuni? What did the elephant do when he heard the sad cry? Tembo alimwambia nini nyani? Tembo, Mr. Elephant, alimwambia nini nyani? Mr. Monkey. What did the elephant tell the monkey? Jina lingine la tembo ni lipi? Nilisema tukianza hadithi. Kama hukumbuki unaweza rudi uangalie ama urejelee tulipoanza kusoma hadithi. Jina lingine la tembo ni lipi? What's the other name of tembo? Umejifunza nini kutokana na hadithi hii? Umejifunza nini kutokana na hadithi hii? What have you learned from the story? Haya basi wanafunzi, kama umejibu haya maswali yote, tutaonana kipindi kifuatacho. Kwa heri ya kuonana.